Wote. Wakasema, baba Elisha, usione tunavyoishi hapa Yeriko, mji huu ni mzuri kama unavyouona, lakini nikwambie maji yake tukiyanywa na tunayatumia sasa tufanyeje? Kwa sababu ni uhai, maji ni uhai, lakini yanasababisha kuporomoa mimba ziwe za wanadamu au za wanyama. Ukinywa tu wote wanazaa mapooza. Elisha akasema ndio hivyo. Na tena chuo cha Nabii Samuel cha wachungaji kipo hapa, wanajua kurogola tu pepe pepe pepe, hawatatui matatizo. Akasema leteni chumvi. Sio manake kila kitu chukuage chumvi. Ilitokea siku hiyo. Na watu wengine wanaanza kumwagia watu chumvi. Sio, ilikuwa through upako, kupitia upako ule na yale maneno yakaumba jambo. Sema amina. Akasema kusiwepo mapoza wala kufa tena hapa. Kawa vile vile mpaka kesho. Ndiyo sasa, na akaenda kumlipia mama yule mwenye madeni ambaye mchungaji yule alikufa akiwa anakopa kila kioski. Watu wa madeni wakali na wachungaji hapa, bahati njema hawapo. Na nyinyi mtakayekuwa wachungaji msikopage, msiwe wa kukopa kopa. Mwenzenu nikionaga hapa, ndio maana nilimwambia makao na yule binti yule, huyu ni nurse probationary wa hospitali yetu ya mkoa Njombe. Nikaambia niko wapi mimi? Niko off nyumbani. Alipofika kule wakakuta pale kila kitu mwenyewe nashughulika, matunda yanadondoka,
Amen. Hallelujah.
watoto wanakula wanachotaka, kizungukia mapera, kizungukia matopetope, maparachichi, kizungukia. Mama anashughulika na mayai anaokota, na naambia na wajukuu mwe mnaokota mayai ukiona hapo. Alafu samaki wa nchi kavu, wewe ujijuaga samaki tunafuga nchi kavu, mabwawa yapo, samaki wanacheza. Naiendesha hii taaluma ya Masaya si kwa ajili ya kumtegemea mtu, lakini sadaka yako ina maana ukinipa, na ninakwambia na ubarikiwe kama mnavyofanya hivi. Sema amina, sema amen. Sasa niwaambie wapendwa wangu, wokovu ni wa kutubu. Hujapokea wokovu uwe bure. Wapinzani utakuta nao wengi. Sema amina. Wapinzani ni wengi. Nehemia alipokijenga, anajenga ukuta, walikuwa wananufaika nini kwa ukuta uliobomoka? Si wewe wanaingia kwa urahisi. Ukuta wako ulikuwa umebomoka. Sasa ujenge kwa gharama yoyote, ulinde wokovu kwa gharama yoyote. Sisi ukatuona hivi tunasimama, ukafikiri labda ni watu ambao hatujapitia magumu. Nimepitia magumu mengi, lakini sikumwachia nafasi shetani, na nilijua ya kwamba Mungu wangu ndiye aniponyaye. Pigana mwanangu, uibiwa kingine, lakini sio wokovu wewe. Wokovu ndio utakaolelea. Sema walijikusanya wachawi wamuue mke wangu, wachawi wa kanda nzima wakatupa mshale ule. Mimi ninatoka kuhubiri, wakasema kwa kweli tumemkimbiza hospitali toka jana. Mimi narudi kutoka kuhubiri, kumbe wamemvizia. Nikaenda kuta yupo Kibena hospitali. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, akafariki. Akafariki. Hivi anti ulikuwepo pale? Ulikuwa bado umetoka? Ulikuwa umeshaondoka? Akafariki nyuma pale. Sasa yule nesi amebaki akasema ngoja kwanza, kuna kitu kinaitwa postmortem, sijui watu wa prove kwamba sasa ameshakufa, unatazama joto limeisha. Na mimi Jumamosi ndio ninakuja. Nikasema nimekuja kumchukua mgonjwa. Sasa utamchukuaje mgonjwa? Ametuacha. Sasa mimi nikaonekana kama mwenda wazimu hivi.
Nikasema nimekuja kumchukua, sawa? Hey, akasema huyu baba vipi? Sasa amebaki nesi pekee, akajua huyu atanipiga. Maana hao warokole wanaonekana kama wende wazimu. Akaleta daftari akasema andika. Nikaandika, nikasema hayo ndio maneno. Sasa mimi ni mwenyewe kwa akili yangu kabisa niliyemleta mgonjwa ninamchukua. Hata kama haja wewe unataka nikachukulie mochwa. Sasa wewe bwana nesi alifikiri kwamba ndio nabeba maiti. Nimesema wapendwa wangu, ninamhubiri Mungu aliye hai, ambaye ninamuishi, ambaye amenitendea mwenyewe mambo sio ya mtu mwingine, na mimi pia. Haleluya. Nakumbuka mzee mmoja alikuwa anaitwa Bonke. Sasa ni marehemu yule mzee. Alikuwa mzungu. Akasema, it doesn't care people accept God or not, but myself I'm enjoying enough because the word of God is very sweet. Anasemaje? Yaani mimi nahubiri, haijalishi mnaokoka au muokoki, mwenyewe ninakula, maana neno la Mungu ni tamu. Haleluya. Ninashibisha mwenyewe. Sema amina. Nikasema yuko wapi? Sasa mimi kwa ushamba sikuwa najua, kumbe pale ni pazia ninaongea, kumbe ameweka lipazia la bluu kama hili, ndio yuko hapa. Akasema yuko hapa. Nikasema yuko hapa, kulifungua na kuta ndio yuko hapa marehemu. Nikamwambia mama, Nesa ananicheka. Leo Jumamosi, nani atakayekuja kutazama kesho? Na kesho ibada. Nesi anacheka pale, anacheka, amekaa kwenye kiti. Nikasema amka twendage. Akasema abe. Nesi akafungua pazia. Angalia, anayesema abe ni marehemu ni nani? Nikasema kanda mbili hizo. Nikasema nesi, njoo chunguza blanketi za serikali tusije tukatoka. Nasema hapana, ndio hizi hizi. Nikasema gari ile pale, tulitega mlangoni, ingia hata mwenyewe. Mdogo wake yuko hapo. Huyu yeye mwenzenu alikuwa ameshachoka kwa muda mrefu. Haya, muingizeni kwenye gari. Kafungua kwenye gari. Tu mimi nakusanya hivi. Nikamwambia nesi bye bye. Nesi alichungulia macho marefu. Akasema kama ulokole ndio huu, basi hii ni kitu kingine. Haleluya! Kama nilivyomkera balozi wa huyu, hebu simama wewe. Balozi wa huyu anaporatibu kesho maziko yake alikuwa pale pale. Mke wake, hebu simama. Yuko nje. Oi, pigia simu. Sasa wewe unalia. Unapolia maana yake nini? Anasema huyu chungilia tu baba. Huyu amekufa kama alivyokufa marehemu Chengula. Nini pofu linatoka na nini na nini tena? Nikasema basi siji. Akasema kwa uje tu. Umuone. Nikasema a, nisiji. Nikafika pale mama mmoja Mkatoliki. Nafikiri ndio ni kuratibu mipango pale. Wakasema kesho maziko ya marehemu yule mchimba visima. Ndio huyu jamaa anabomoaga visima sana. Sasa amefariki. Mimi nilipofika pale, nilipofika pale mimi sikusema maneno mengi. Nilisema Bwana Yesu, hii ni aibu. Umri wa huyu, kwani kwenda kupumzika kutasaidia nini? Halafu pia kaburi linaweza likakusifia kaburi. Baba wa mbinguni. Hapa nikasema aliye hai ndio anayekusifia. Ninaomba mrudishe. Nikakuta navuta mtu yeye mwenyewe.